Yes, kwa majina ni Eyawa. Tumeona, tumesikia, tumeambiwa, tumejichunguzia. Rigathi ambaye ni Gachagua na Murkomen. Murkomen ameambia Gachagua akiendelea na hiyo tabia yake ya kuincite wa Kenya, ya kuleta ugomvi katika hii nchi, itabidi amekamatwa. Hapo naweza sema Murkomen ako right. Na huo Murkomen ako right na ako wrong kivyake. Wacha kwanza nianze na hiyo part yenye ako right. Murkomen ako right aje? Kwa sababu Murkomen ndo mkubwa wa wanapolisi hapa Kenya. Yeye ndo amepewa hiyo position ya in charge of security hapa Kenya. Hiyo ako sawa. Hapo amefanya kazi yake vizuri kwa kuambia Gachagua akiendelea kurusha hiyo mdomo yake ati anatuambia ati 2027 itakuwa Christmas ya uaji worse kuliko hiyo ya 2027. Rigathi utatuambia kama tunaki ile movie ya The Purge ama ya Halloween. We kama unaona movie, unaona movie na unaleta movie kwa maisha ya wananchi hapa Kenya. Hizo maneno ya The Purge na Halloween, hizo vitu za uaji hatuzitaki hapa Kenya. We kama uongozi ilikushinda, ulishindwa mpaka kurekebisha ndugu yako ambaye saa hii unapigana na yeye. Na ndugu mzuri ni mwenye ana correct ndugu yake, whether akuwe ni mkubwa wake ama ni mdogo yake. Hiyo ndo kazi ya kiongozi. So Gachagua, wewe ni inciter, na venye nilisema Gachagua ni political demon. Yeye ni kama shetani wa kisiasa. Yeye ndo anadanganya wananchi. Yeye ndo bado aliambia vijana waweke viongozi kwa sanduku. Yeye bado akasema anajua ni nani ameabduct watoto wa watu wakiwa na Martha Karua, na wakatupointia gorofa pale town, wakasema hadi ni floor gani. Wanajua wale ambao walikuwa na abduct vijana watoto wa watu wakiweka kwa gunia. So ukiangalia hizo characteristic ni tabia za kiushetani ushetani hivi. Hiyo ndo kwa maana nasema Gachagua ni political demon. Na kuongeza hiyo juu, bado akaongeza siasa ya ukabila, kila saa gema gema, murima murima, watu wangu. Hata wakati ambapo tulikuwa tunaona watu walikuwa wanauliwa ovyo ovyo pale Githurai, alikuwa anaambia Kasongo Kaongo, ungepiga risasi juu kwa sababu hao ni watu wa nyumbani. Hiyo inamaanisha aje? Watu wa nyumbani wakuwe spared, wasiuliwe, na hao watu wengine hadi wakiuliwa imuhusu. Angekuwa ni kiongozi ambaye anatumia akili na atumii huku chini, angesema Kasongo Kaongo, mngepiga risasi juu, hao wanaume wako wangepiga risasi juu, wasiwe tu wa Kenya lakini wasiuliwe. Hiyo ingekuwa sawa, lakini instead yeye alisema mngepiga tu risasi juu kwa sababu hao ni watu wa nyumbani, which means sisi wengine anatuona kama mafi, na utatuambia kama sisi sio wa Kenya. So Gachagua, wewe ni inciter, hatukutaki na hatukupendi na hatukutambui. Na Murkomen venye ulisema huo jamaa achukuliwe hatua hadharani, aekwe ndani, aekwe ndani hata saa hii. Hata before nimalize kuongea napata kuwa naona Gachagua ashawekwa ndani, ili napata kitu ingine ya kuongelelea. Hatutakuwa na kiongozi ambaye kazi yake ni kuleta vurugu hapa na pale. Unatusumbua kama panya kwa nyumba. Unajua kwa nyumba ikiwa na panya mingi na ikose paka, panya huwa inasumbua sana, inakimbia kwa nyumba ovyo ovyo, inaweza hata ikakutega. Hata ukiona panya imeenda karibu na penye unaekanga chakula, chakula inaweza toka kwa roho yako huwezi ikula. Na hiyo panya ni Gachagua. Hiyo panya inasumbua kwa nyumba sana. Huo Gachagua anasumbua wananchi sana. Panya ni Gachagua na kwa nyumba ndo wananchi. Gachagua anasumbua wananchi kabisa. Hatukutaki, hatukupendi na hatukutambui. Na wewe bado ndo ulikuwa unatumia vijana vibaya. Kwa hivyo vijana, kama nia yenu ni kufuata Gachagua, hiyo hiyo basi nyinyi pia mmepotea. Naona kuna wengine wachache wana support hiyo takataka yake. Hatukatai Kasongo Kaongo ni one time, hiyo iko sawa. Lakini ujinga ya Gachagua hatuwezi entertain. Huo jamaa chukuliwa hatua, kuwa arrested na awekwe ndani.
Na venye nilisema Gachagua the political demon anaweza kuwa worse hadi kuliko Kasongo Kaongo, kwa sababu huyo ni mtu anatumia kifua, ni mtu mwenye ako na ushamba, yani ni mtu mwenye si kiongozi. Unajua hadi ukitaka kujua mtu ni kiongozi unaangalia tu matamshi yake, venye anaongea, anafanya vitu zake. So Gachagua, sisi hatukutambui, hatukupendi na sitaki kukuona mbele ya TV ukiongelesha Wakenya. Murkomen, tuma polisi, tuma DCI, tuma jeshi, tuma NYS, tuma KDF, tuma nini. Gachagua kamatwe sasa hivi na wekwe ndani. Alafu hii ya pili nataka kuja kwa Murkomen. Murkomen, we pia si ati we ni msafi, si ati we ni special sana. Kenya bado hakuna security. Sasa unaona viongozi wengine wanarushiwa tear gas na wenye wamesimamia kurushia watu tear gas bado ni polisi. Polisi mnatumika vibaya. Polisi, sijui niseme nyinyi mmeanza kuwa wenda wazimu ama ni nini, sijui ni njaa inawasumbua ama ni nini. Murkomen, ongea nao polisi wako, na sijui kama wewe ndio unawapatia maagizo uende wavuruge viongozi wengine. Unapata kiongozi anarushiwa tear gas. Je, mwananchi wa kawaida kama kiongozi ndo anarushiwa tear gas, mara mwingine amepigwa risasi 7, mwingine anavurugwa akienda kutoa mradi ya maendeleo. Hiyo inamaanisha Murkomen na jeshi yake ya polisi wanalala kazini. So Murkomen, si ati we pia we ni msafi, si ati we pia we ni special, we ni msafi tu 1%. Kwa sababu hapa tumepatana na idea moja ya kuweka huo adui yangu na adui wako na adui ya Wakenya ndani kwa jela ambayo ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Murkomen, venye mnang'ang'ana kujiwekea ma security, pia Wakenya walindwe. Na kama itakuwa possible Wakenya wote wao pia wakuwe na security yao. Kila Mkenya akitembea polisi yako nyuma yake. Akienda sokoni polisi yako nyuma yake, akienda kwa choo polisi yako nyuma yake, ili pia Wakenya wajihisi kama Wakenya. Si ati viongozi mnajipigania tu nyinyi wenzenyu, na sisi wananchi ambao tukiwachagua tukiuliwa hakuna mtu anajali. Sasa unaona Mkenya wa kawaida akikufa hakuna siku yenye kiongozi ataihudhuria hiyo mazishi. Lakini takataka mwenzao akikufa ambaye hakuwa anafanya kazi, alikuwa anacheza na pesa ambazo alipatiwa afanye shughuli kwa kaunti yake, akikufa wanasiasa wanahudhuria, watu wanahudhuria kwa wingi mpaka wengine wanasimama wanakosa viti za kukalia. Lakini Mkenya wa kawaida akikufa watu wa kwao tu ndio wanahudhuria hiyo mazishi yao. So Murkomen, kama mkubwa wa makarao hapa Kenya, mkubwa wa mapolisi, unacheza wewe pia unacheza kazini. Nataka kuona security iko kila mahali, na kama kazi imekushinda utoke hapo, nipatiwe hiyo cheo basi. Sahii Kenya tuko hatarini, maisha ya wanasiasa iko hatarini. That's unaona mwingine alikula malisasi 7, hiyo inihusu. Wananchi wako hatarini, abduction inaendelea, wanasiasa walivurugwa hata hii wakati wa DDC ni DCP ama ni DCC, hiyo condom party ya Rigathi Gachagua. Ulikuwa unaona hadi wanahabari pia walivurugwa na wakarushiwa tear gas. Hiyo inamaanisha hadi wananchi wa kawaida wako safe na wanasiasa pia wako safe, na Kenya kwa jumla pia tuko safe juu Alshababu pia wako area. Kwa hivyo wana polisi wachaneni na wanasiasa na mtuchunge, kwa sababu Alshababu wako kila mahali saa hii na wana target penye watu ni wengi, na msipochunga watakuja wawalipue huko pia nyinyi penye mtakuwa. Juu saa hii naongea na mnaniona kama matako yenyu. Wacha kitawafikia kiwarambe, ndo mtajua kumbe kenye nasema iko na effect. So Wakenya tuheshimiane, Wakenya muheshimu viongozi na viongozi muheshimu Wakenya. Watu waheshimiane na kila mtu afanye kazi kwa sekta yake. Polisi mwache kutumika kama kondom juu ya njaa. Najua njaa ndio inawasumbua.
Unajua siku hizi kazi ya polisi inakaa kama kazi ya laana. Juu polisi wa maana sijui walivutwa kazi ama waliretire. Hii kazi ya polisi ya saa hii inakaa kama kazi ya laana. Sasa ukiambia mtu ati nataka ukuwe polisi, anakasirika haraka, anasema mimi hata heri unipe tu kazi ya mjengo. Kwa sababu polisi ndo anaongoza kwa bad example kwa hii society. Na mimi siogopi. Siogopi mtu. Kwa hivyo polisi, kila mtu weke security mahali inafaa na watu wafanye kazi yao vizuri. Usifanye kazi juu ya corruption, usifanye kazi juu ya mapendeleo, usifanye kazi juu ya pesa. Fanya kazi vizuri venye ulichaguliwa ufanye. Na tuheshimiane, watu waheshimiane, viongozi na wananchi. Asanteni.